Semo ye, semo ye, semo ye, semo ye. Samia, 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 Samia.
Kwimageni lugano bahoni nyenye monela mmona mai keja mwecho muona uwendo muona siatogome kwimageni lugano chimtase Mulungu ya mdime ya mlugute goyatogome makulu kwimageni lugano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na wiwa wingi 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 wa shukurani kwa heshima kubwa uliotupa sisi. Haijawahi kutokea toka tupate uhuru kupata maendeleo makubwa kama haya katika miaka yako hii utawala. Mheshimiwa Rais, umelibadili eneo hili lililokuwa limekaa pembeni na kuachwa. Umewapa matumaini watoto, umewarejeshea heshima kina mama waliofariki, lakini zaidi umetufaa sisi sote. Sio daraja hili tu. Mheshimiwa Rais, usiwaone hawa watu wengine wanatoka kwenye milima ya Ukaguru. Kule umewapelekea kituo cha afya cha shilingi milioni 900. Na Mheshimiwa Rais, ungekwenda kule ungeona makaburi ya wanawake waliokufa njiani na kuzikwa kwa sababu hawakuwa na hospitali. Lakini kule Uponela, Mheshimiwa Rais, unawapelekea shule ya sekondari milioni 528 itakayosaidia watu wote wa milima ya Ukaguru, wa Kilosa na Gairo. Umetupa heshima sana. Hapa penyewe Berega, Mheshimiwa Rais, shule ile pale bilioni 1 milioni 300, form 1 mpaka form 6, form 1 mpaka form 4 ni shule ya kata, form 5 na 6 ni shule ya high school. Wanafunzi wote wa Berega, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanasoma shule ya Mabula. Mto huu ukijaa hawawezi kuvuka. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa shule ya sekondari ya Mwandi milioni 528. Wale watoto wako ng'ambo ya mto na wenyewe mvua ikinyesha hawawezi kwenda. Tunakushukuru kwa kituo cha afya cha Nhembo milioni 700. Kituo kile cha afya kinahudumia vijiji vya Kilosa na vijiji vya Gairo. Umetusaidia sana Mheshimiwa Rais. Ukienda Maguha umetupa shule mbili, shule ya sekondari ya kata ya Maguha milioni 450 na sasa shule ya sekondari ya Amali milioni 528 laki 993. Mheshimiwa Rais, tuseme nini? Umeanza kutufungulia mabarabara katika eneo hili ambalo kwa kweli lilikuwa limezingirwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, shukrani yetu sio daraja tu, lakini mengi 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 uliyofanya katika kanda hii ya kaskazini ya eneo hili ya kata sita. Tutakwenda kwingine na mengine nitayaeleza zaidi zaidi. Tuna kituo cha afya cha Magubike ambacho baba wa taifa alikijenga mwaka 66. Kilikuwa kimechakaa. Tumejenga kituo kipya kabisa kwa milioni 380. Leo pale Magubike pana vituo viwili vya afya, cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere na cha wewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa umetupa ambulance milioni 170 na tumeanza huduma ya upasuaji. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa kuja hapa. Hawa watu huwa hawatoi zawadi, wana kitu wanakiita sindila. Akija mndewa mtu mkubwa wanampelekea kikapu cha unga. Kwa hiyo leo wamekuletea ng'ombe 6 wa milimani. Ng'ombe 6 wa milimani na mbuzi wawili. Hawa ng'ombe wa milimani ukiwatazama unaona wadogo, ili waweze kuhimili mazingira ya milima. Na sisi tumeona tusikuletee ng'ombe uliowazoea, tulete ng'ombe kutoka milimani. Na wametembea muda wa saa 5 kushuka katika milima ya Ukaguru kuja kwako mama. Tunakushukuru sana sana sana. Hapa tuna maombi mawili. Moja, Mheshimiwa Rais, vijiji vingi havina barabara, watu hawa ni wakulima. TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu mwingine maarufu hapa ni Engineer Seif. Amefika hapa mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Mtu amejaliwa unyenyekevu usio kwa kawaida. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais fedha kwa ajili ya barabara kuzifungua, lakini tunatamani sana pia Mheshimiwa Rais, tuna kituo cha World Vision kina majengo machache, tungependa yaongezwe ili tuwe na chuo cha maendeleo ya wananchi Berega Yani FDC Berega, ili iweze kusaidia kutoa ufundi mbalimbali na mafunzo mbalimbali, na hasa kwa ajili ya wasichana na pia wavulana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana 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 kwa kuja. Samia, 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 Samia. Kwimageni Lugano.
Makofi mengi kwa mbunge wetu Profesa Kabudi. Kilosa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kwa heshima na taadhima namkaribisha Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Alafu baada ya maneno mafupi atamkaribisha Mheshimiwa Rais.
Kilosa hoye! Kilosa safi! Tunyoshe mikono juu kabisa kumshukuru Rais Dr. Samia kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mheshimiwa Rais, umebeba matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, umati huu ya wana Kilosa, wana Berega, kwa sababu wanaijua historia ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, watoto na kina mama wamefariki kwenye daraja hili. Mvua zikinyesha yanakata mawasiliano kati ya eneo moja na eneo lingine. Walioko upande wa kuelekea Kilindi hawawezi kuja upande wa huku, na walioko huku hawawezi kwenda kule. Daraja hili hapo nyuma lilivuruga familia, lakini Profesa Kabudi ameeleza kwa kina ni namna gani umeweza kuingia katika mioyo ya Watanzania hawa. Watanzania hawa, Mheshimiwa Rais, wamejitokeza kwa wingi kuja kukuona. Wamejitokeza kuja kukushukuru kwa miradi mingi ambayo umeifanya kwa Watanzania. Haukuifanya Kilosa peke yake, umefanya nchi nzima. Umegusa kila kijiji, umegusa kila kitongoji, umegusa kila halmashauri, umegusa kila wilaya. Mheshimiwa Rais, nini tukupe sisi Watanzania kwa kazi hii nzuri? Tumpe makofi mengi sana rais wetu. Tumpe makofi mengi sana. Haya hayatoshi, tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Watanzania wa Kilosa kwa muda mrefu walihitaji huduma ya elimu, na profesa ni shahidi. Kilosa hii umejenga shule mpya, shule za msingi na shule za sekondari. Kilosa hii umesogeza huduma za elimu karibu na Watanzania wa Kilosa. Watoto wetu sasa wanasoma na kupata elimu yao karibu zaidi. Mheshimiwa Rais, elimu bure inawanufaisha wananchi wa kawaida, hasa wa eneo hili la Kilosa. Wazazi na walezi leo hii hapa Kilosa wanapata elimu, hawana wasiwasi na watoto wao kupeleka watoto shule, kwa sababu mzigo wa elimu umeubeba wewe, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia? Inawezekana wapo wasiojua faida ya elimu bure, lakini wana Kilosa wanajua faida ya elimu bure. Leo hii ukiwauliza wazee hapa hawana hofu tena, kwa sababu elimu imekuwa bure. Na si bure tu, maana yake mzigo huu rais wetu Dr. Samia unaubeba wewe kama kiongozi wetu mkuu wa taifa hili. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kilosa. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Watanzania. Katika eneo la afya, Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya, umeboresha vilivyokuwepo na umetoa fedha za ujenzi wa vituo vya ziada. Umejenga zahanati na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umati huu wa Watanzania wa Kilosa wako hapa, furaha yao ni kukuona. Furaha ya Watanzania wa Kilosa ni kukusikia Mheshimiwa Rais. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi, kuzungumza na wananchi wa Kilosa, kuzungumza na Watanzania wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii na kupitia runinga mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa uweze kuwasalimia wananchi wa Kilosa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ongeze tena shangwe, shangwe, shangwe Mheshimiwa Rais.